Okay, na basi ndugu wapendwa watazamaji wa channel yetu ya Chinga One Online TV, siku ya leo tuko hapa nyumbani maeneo ya Kibosho Mango, tukiwa tunausubiri mwili wa Mama Catherine Agusti Mushi ambaye alifariki kule jijini Dar es Salaam, na siku ya leo ndio siku ambayo anawasili hapa nyumbani Mango akiwa anatokea kule Dar es Salaam. Ungana nami katika matukio yote ambayo yatakwenda kufanyika hapa siku ya leo, kuanzia ya mapokezi kwa ajili ya kupokea mwili wa mama, hatimaye maandalizi, kuagana na mama pamoja na kuelekea kanisani kwa ajili ya ibada takatifu ambayo itakwenda kufanyika kwa ajili ya kumwaga marehemu Mama Catherine siku ya leo. Baada ya ibada basi tutarudi hapa nyumbani kwa ajili ya kuja kupumzisha mwili wa mama. Basi nikiripoti kutoka hapa Mango, ni mimi mtangazaji wako Chinga One kutoka Chinga Online TV. Asanteni na karibuni kwa ajili ya kutazama kumbukumbu ya Mama Catherine siku ya leo. Mwili wa Mama Catherine ndio umekwisha wasili hapa kutokea jijini Dar es Salaam, na tulivyowatangazia ni kwamba sasa mwili wa mama na bibi yetu ndio umekwisha wasili sasa kutokea jijini Dar es Salaam. Msafara mzito kutokea jijini Dar es Salaam ndio unawasili hapa nyumbani Kibosho. Tunawapa pole sana ndugu jamaa na marafiki ambao wameambatana na msafara wetu kutokea pale jijini Dar es Salaam. Poleni sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mmetokea jijini Dar es Salaam siku ya leo, na tunawakaribisheni hapa nyumbani Mango, ambapo siku ya leo ndio tutakwenda kuagana na mama yetu Catherine ambaye alifariki kule jijini Dar es Salaam. Yes, ndugu jamaa na marafiki wanajiandaa sasa kushuka hapa nyumbani. Kama wanavyoonekana ndio wanashuka katika magari. Na mkumbuka basi gari hili ndio limeubeba mwili wa Mama Catherine ambaye wanatokea kule jijini Dar es Salaam siku ya leo.
Everybody, basi unaambiwa katika misiba bwana, hakunaga nyumba ambao watu hawali ama wapiki. Basi nimepita pita huko jikoni, nimekutana na kina mama wanaendelea kufanya maandalizi hapa kwa ajili ya chakula kwa wageni waliotoka jijini Dar es Salaam kuja kumsindikiza Mama Catherine ambaye mazishi yake tunayafanya siku ya leo. Huku ni maeneo ya jikoni. Jikoni wanapambana hapa kidogo kwa ajili ya kutengeneza maakuli, chakula. Hiki ni kikundi kipya kabisa, sijui ni kipya, sijui ni kikundi kipya ama sijui ni kikundi cha zamani. Wanajitahidi hawa ndio watatutengenezea mambo ya chakula hapa. Na pia nimekutana na huyu bwana sasa, sijajua ni shehe, Mungu wangu, sijajua ni nani huyu. Yuko upande wa jikoni huku anapambana kidogo kwa ajili ya kutuandalia chakula hapa. Sisi tuweze kupata chakula wageni tuliotoka Dar es Salaam na wengine. Ngoja nifuatane naye, sijui ni shehe, sijui ni nani. Namuona anavaa tu kibarakashia chake, amebeba sufuria. Nani, angalia usije ukaanguka huko jikoni. Angalia usije kwa. Naomba hebu kidogo samani, naomba usimame hapo. Hebu weka chini. Weka chini tuweze kuongea kidogo. Uweze kuniambia hiki kikundi labda kinaitwa kikundi gani? Mnafanya kazi gani? Mnapatikana wapi? Na kama namba za simu zipo basi unaweza ukatuachia, na pia uweze kutueleza kwamba leo hapa mnapika chakula gani ambacho wageni kutokea Dar es Salaam, Tanga, Morogoro, Iringa, Mbeya, wapi wanaweza kufurahia. Karibu sana.
Asante kiongozi. Samahani, naomba ongea na kiongozi wangu. Mimi sina mazungumzo ya kuongea mengi. Mwenye nafasi ya kuongea hiyo ni kiongozi wangu.
Kwa majina naitwa Saida Ayubu Mushi. Tunapatikana Kitandu Wasa. Kikundi chetu kinaitwa Wapendanao Group. Kikundi chetu kinaitwa Wapendanao Group kutoka Kitandu Wasa. Tunajishughulisha na upishi, mapambo. Kwa hiyo leo hapa tunalisha watu wa Dar es Salaam, tunawalisha pilao, wali mweupe, rojo, supu ameshakunywa asubuhi. Ndio. Tunapatikana kwa namba ya simu 0710111317 Kitandu Wasa Group.
Asante. Basi huyo ndio chief director, mama mpikaji, ndio mama wa kikundi hiki, ameahidi leo kutupikia nani chakula kizuri sana. Basi mama, sisi tunakushukuru, uweze kuendelea na kazi. Naona hapa sufuria hili lina maji maji, sasa sijajua huku ataweka chakula gani. Ndugu yangu Shehe Ustazi, basi nikutakia kazi njema. Tumsifu Yesu Kristo. Baba, habari za leo? Hebu niambie katika msiba huu wewe ni nani, labda ungetupa majina yako na labda umekuja kumsindikiza nani?
Mimi naitwa Augusti Peter Mushi, ndiye bwana yake na huyu marehemu aliyekufa.
Ndugu wapenzi watazamaji wa kumbukumbu hii ya mazishi ya mama na bibi yetu Catherine, linaloonekana mbele yenu ndilo kanisa Katoliki la Mango. Parokia ya Mango iko hapa maeneo ya Kibosho, Moshi, mkoani Kilimanjaro, ambamo siku ya leo basi ndimo patakapofanyika ibada hii ya kuagana na kumsindikiza mama yetu Mama Catherine ambaye siku ya leo tunakwenda kumfanyia ibada hapa kwa ajili ya kuagana naye katika maisha yake ya hapa duniani siku ya leo. Ungana nami basi kuanzia kwenye ibada hii ambayo itakwenda kuanza majira ya saa 7 kamili ambayo itakwenda kufanyika hapa katika kanisa hili la Mango na hatimaye kumpeleka pale nyumbani ili kwenda kupumzisha mwili wa mama yetu na bibi yetu mpendwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ni baadhi ya ndugu jamaa na marafiki ambao ndio wamekuja kuhudhuria msiba huu wa mama na bibi yetu Catherine, Ambao wanakwenda kufanyika kanisani hapa kuanzia majira ya saa 7 kamili siku ya leo. Nimekutana na baadhi ya wadada wawili wakiwa na majonzi, lakini wakiwa wana hamu ya kuingia kanisani na kuanza ibada hii takatifu ya kuagana na mama na bibi yetu Catherine. Labda tutaanza kwa kuwasalimia. Dada, habari? Hujambo? Hebu tuambie katika msiba huu wewe ni nani ama umekuja kumsindikiza nani? Lakini tukianza na majina yako.
Naitwa Victoria. Huyu mama aliyefariki niseme ni mama wa rafiki yangu ambaye mwanaye tumekuwa pamoja, ambaye anaitwa Mary Paul. Kwa ndo tumekuja kumsindikiza sisi kama familia, na pia huyo Mary ni mjukuu mwenzetu, yani kwenye familia ya Lekuni. Okay. Ni kitukuu mwenzetu.
Okay. Wewe unatokea Dar es Salaam, unatokea wapi?
Nimetokea Dar es Salaam. Ndio.
Okay, basi pole na safari.
Asante.
Tupo nje hapa ya kanisa hili la parokia ya Mango lililoko hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, na tunaendelea kukutana na baadhi ya waumini ambao wako hapa nje wakiwa na hamu kabisa ya kuingia ndani na kufanyika ibada hii takatifu ambayo itakwenda kumwaga Bibi Catherine siku ya leo. Labda najaribu kuwatafuta tafuta, kuna wajukuu fulani najaribu kuwatafuta hapa kanisani wanaitwa wajukuu wa Melody. Hao watu niliwahi kukutana nao kwenye matukio mengi. Labda sijajua. Jamani, habari zenu? Hapo mlipo kuna wajukuu wa Melody? Melody. Melody, sijui Melody. Hawajafika. Okay. Basi nilikuwa naulizia tu labda kama wamefika. Okay. Basi tunaendelea kukutana na ndugu jamaa pamoja na marafiki, na wako hapa nje kiukweli bado wana hamu na shauku ya kuingia ndani ama kuianza rasmi ibada hii ambayo itakwenda kufanyika majira ya saa 7 hapa katika kanisa la Mango Parish. Mbele yetu basi tunamuona, sijajua ni nani katika msiba huu, anaweza kututambulishia majina yake, ye ni nani na huyu bibi aliyefariki ni nani kwake, na hili tukio amelipokeaje? Dada, nitakukaribisha mic hii, utanitambulishia majina yako, wewe ni nani na ni kwa nini upo hapa siku ya leo na umetokea wapi? Labda ni Tanga, Dar es Salaam, Morogoro, sijui. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Anna Emmanuel Soka. Marehemu ni bibi yangu. Tumetoka Dar es Salaam kwa pamoja, manake marehemu amefariki akiwa Dar es Salaam, na pia alikuwa kwenye kundi letu la wanachama wanawake wa Wasoka, Wanawefu Group. Kwa hiyo msiba huu ni wa kwetu na umetugusa sana sisi kwa kuwa ni mwenzetu na tulikuwa naye kwa karibu sana. Na ndio maana tumeweza kufika hapa kwa ajili ya kuadhimisha mazishi yake tukiwa kama Wamasoka, na yeye ni Mmasoka OG pia. Asante.
Okay, basi sisi tunawatakieni pole nyingi sana na tujaribu kusubiri huo muda wa ibada hapo saa 7 ili tuweze kwenda kuungana ili kumwaga mama siku ya leo. Basi tukiendelea kutembea tunakutana na baadhi ya hawa wakiwa hapa wanamsindikiza bibi na mama, Bibi Catherine. Unajua kila mtu ana mawazo yake alivyomfahamu mama, alivyomjua na alivyoishi naye. Unajua kitendo cha mtu kufunga safari na kutoka mbali na kuja kuhudhuria misiba, misiba imekuwa mingi, lakini ukiona mtu amekuja kwenye msiba ujue huyo mtu, huo msiba unamuhusu ama ni mtu wake wa karibu sana. Mama, habari za leo? Mbele yako ni Chinga One Online TV. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuwafariji wafiwa na ningependa kujua jina lako, wewe ni nani? Naomba nisikilize tu kwanza. Naomba ningependa kujua jina lako, wewe ni nani, unatokea wapi na ni kwa nini uko hapa siku ya leo? Karibu.
Kwa majina naitwa Redempta Emmanuel Soka.
Na huyu marehemu aliyekufa hapa ni shangazi yangu na tumetokea Dar es Salaam. Tumeguswa kwa namna nyingi kwa kweli. Ni kipenzi cha watu, mama alikuwa mpenzi wa watu, anapenda watu, alikuwa na ubaya na mtu. Kwa kweli tumeguswa sana.
Naam, kama tulivyoambia sasa ibada ndio inakaribia kabisa kuanza. Ibada yetu ndio inakaribia kuanza sasa.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu na jamaa mliopo hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu ndugu yetu Katarina Agusti Soka aliyeaga dunia, apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia, nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Nakulelea katika unyonge wangu. Ewe kinga yangu, kama wewe ungehesabu maovu, kama usingerehemu, kati yetu sote nani angesimama? Ninakulelea katika unyonge wangu, ewe kinga yangu, ninakulelea katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Tumuombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu wa Katarina Agusti Soka kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Katarina. Tunakuomba pia uwatazame hawa watumishi wanaoomboleza, wape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Baba yetu, Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Katarina Agusti Soka uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina. Furaha ya milele umpe, e Bwana, apumzike kwa amani. Amina.
Sasa tutauingiza mwili wa marehemu kanisani kwa ajili ya ibada ambayo itaanza saa 7 kamili.
Mjukuu utashika msalaba, alafu mwingine atashika picha. Niombe picha. Picha ya mama itafuatia. Niombe mjukuu ashike picha. Mwili wa mpendwa utakuwa nyuma ya msalaba, alafu sitakuwa nyuma ya mwili, alafu sisi familia itakuwa nyuma. Mwangazie. Kwa hiyo taratibu ya ibada ya misa takatifu ya kuendelea kumwombea mpendwa mama yetu aendelee kupata pumziko jema na aendelee kupumzika kwa amani. Mbele kabisa ni msalaba ambao umesheheni majina la mama yetu mpendwa. Kushoto kwa ndugu wa karibu marehemu pamoja na waombolezaji mbalimbali wako nyuma, na tukielekea katika eneo hili la ibada ya misa takatifu katika kanisa hili la eneo la Mango. Basi wakati huu tukiendelea kupeana faraja mbalimbali, tukiendelea taratibu kuingiza eneo hili takatifu ambapo tutafanyika ibada ya misa ya kuendelea kumwombea mpendwa wetu. Mungu aendelee kukaa faraja na sisi. Mungu aendelee kukaa nasi kwa faraja wakati huu. Poleni sana kwa msiba huu. Nitaomba tuweke mashada eneo la chini, chini tu hapo. Amen. Basi sisi wadada tunaomba tuachie nafasi eneo hili tuweze kuketi kwa matayarisho ya ibada. Mungu aendelee kuwapa faraja hasa wakati wote. Tutaomba na ndugu karibu wa familia wanasoka tuweze kuchukua nafasi ya mbele kabisa hapa. Mbele ya macho yangu yuko mume wa marehemu baba yetu mpendwa. Tuko katika utaratibu huu wa maandalizi wa ibada ya misa ya kuendelea kumwombea mpendwa mama yetu aendelee kupumzika kwa amani. Pembeni pia naona familia na ndugu karibu wa marehemu, sehemu moja hapo ya kukamilisha utaratibu huu wa ibada ya misa takatifu kama sehemu ya kuendelea kumwombea mpendwa wetu apumzike kwa amani. Karibuni sana kuja kuagana mpendwa wetu. Tutapitia upande huu. Tupitie kwa mama huko. Yes. Mama, ndio pita kule. Kwa maana ana uwezo wa milele, tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Waombolezaji karibuni, waombolezaji karibuni. Marafiki, majirani karibuni sana. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi baada kuwapa nafasi waombolezaji, marafiki na karibu familia kuja kuagana mpendo wetu, wakati huu nitawalika hapa familia na wana ukoo kwa nafasi hii ya kuja kuagana na mpendwa ndugu yetu. Kwa utaratibu kama ufuatavyo, nitaomba mzee wa ukoo ndugu Alois pamoja na mume wa marehemu baba yangu mpendwa mweze kusogea hapa, pamoja na ndugu wa karibu, kaka na wadogo wa marehemu pamoja na dada zake na marehemu. Unaweza kusogea hapa tuje kutoa heshima mwisho kwa ndugu yetu mpendwa kwa faraja hasa wakati huu. Basi naomba mchukue nafasi mweze kupita eneo hili, mwende mkaketi. Niwalike sasa hapa ndugu wa karibu wa marehemu, yani dada zake na kaka wa marehemu, muweze kusogea eneo hili mwa jeneza la bibi yetu mpendwa na mama yetu. Basi wakati huu nitalika tuonyeshe mkono wa buriani kwenye mwili wa mpendwa wetu. Twende tuombe. Mungu, asante kwa zawadi ya maisha ya mama na bibi yetu mpendwa. Tulimpenda na tulikuwa na imani naye kubwa, lakini Mungu umempenda zaidi. Tunachomwombea mpendwa wetu apate pumziko jema, apumzike kwa amani. Asanteni sana, naomba tukaketi sasa. Mungu aendelee nasi kwa faraja hasa wakati huu. Basi baada ya ndugu wa karibu wa marehemu, yani kaka na dada pamoja na wadogo wa marehemu, wakati huu nitaalika watoto wote wa marehemu, wa kike kwa wa kiume, pamoja na wenza wao. Tupite eneo la kule. Poleni sana. Basi Mungu aendelee kutupa faraja na Mungu aendelee kutufariji hasa wakati huu Tukiamini kwamba sisi bado tuna majonzi mazito ya kuondokewa na mpendo wetu. Tulikuwa tuna imani na tuna matumaini kwamba tulikuwa tukimpenda na bado tulikuwa tukimhitaji kuendelea kutulea katika maadili mema, maadili mazuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Lakini wapendwa wa Mungu, hii ni kazi ya Mungu na siku zote kazi ya Mungu huwa ina makosa. Kikubwa basi tuendelee kumwombea mpendwa wetu aendelee kupumzika kwa amani. Watoto wa marehemu, Mungu aendelee kutufariji na malaika wa Mungu waendelee kukaa nasi kwa faraja hasa wakati huu. Basi naamini baada ya kualika hapa watoto wa marehemu wake kwa wa kiume, basi wakati huu nitawalika hapa wajomba wote na mashangazi pamoja na mabinamu wakiambatana na wakwe wakija hapa kuja kumtakia pumziko jema mpendo wao huyu. Asante sana. Basi wakati huu nitawalika wajukuu na vitukuu wa familia hii ya Soka, wajukuu na vitukuu, tuendelee kumwombea bibi yetu tulimpenda na tuko na imani yake kubwa sana kuendelea kulea familia hii katika maadili mema. Basi tushukuru kwa zawadi ya maisha ya bibi yetu mpendwa na endelee kumwombea apumzike kwa amani. Awabariki na Mungu aendelee kuwapa faraja hasa wakati huu. Basi watoto wa marehemu pamoja na wajukuu wa mpendwa mama yetu na bibi yetu ambao tuko eneo hili, nimealika hapa kama sehemu ya kuendelea kumwombea mpendwa mama yetu na bibi yetu aendelee kupumzika kwa amani. Basi kwa sekunde kadhaa nitawalika umwombee mama, bibi, tulikupenda lakini Mungu amekupenda zaidi, tunakuombea upumzike kwa amani. Karibuni watoto na wajukuu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa sana mapadre, wapendwa sana sista na masista mlioko hapa, wapendwa sana familia ya mama yetu na rafiki yetu ya Katarina na familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa pole sana kwa kifo cha mama yetu Katarina. Lakini tujue wazi kabisa kwamba kuna njia moja ya kuingia duniani na njia moja ya kurudi wapi? Kurudi kwa Baba. Na ndio maana basi maisha kama haya hayakupotea, bali mama yetu amerudi kwa Mungu, amerudi kwa muumba wake. Ni mzunguko katika maisha yetu. Kama dunia ilivyo duara, ikajua basi pia maisha yetu ni duara, manake hayana mwanzo wala mwisho, mwanzo wake na mwisho wake ni Mungu. Basi ni siku ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya mama huyu na yote aliyoyafanya, kwanza kuishi imani yake, kuilinda imani yake. Na ndio maana siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya ujasiri wa kuipenda, kuishi na kuitetea imani yake. Tuko hapa pia kwa kazi ambayo kwa kitabu ambacho alikiandika cha maisha yake, ambacho pia ametuachia sisi tuendelee kukisoma daima. Basi tunasema siku ya shukrani kwa Mungu kwa kumweka Katarina hapa duniani na pia kuishi na sisi. Zaidi pia tunajiombea sisi wenyewe safari njema katika mfumo wa maisha haya. Tunaiombea pia familia waweze kupata faraja kamili, hasa kipindi cha kuomboleza, ili basi wamruhusu Kristo mfufuka aendelee pia kuwa nao muda wote huu. Tukifahamu wazi kabisa, mara nyingi huwa tunafumbia macho mambo makuu ya Mungu tujute makosa yetu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutoharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutoharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Ku wapi, ewe mauti, kushinda kwako? U wapi, ewe mauti, uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe, atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Bwana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Shangilia.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Sura ya 6 aya 51 hadi 58. Yesu aliwaambia makutano, Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake, kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kilishukacho kutoka mbinguni, si kama mababu walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Neno la Bwana. Mapadre, watawa, familia ya Mama Katarina, ukoo wa Soka, wanajumuiya, ndugu jamaa na marafiki wa mbali na karibu, poleni sana kwa msiba huu. Tunaendelea kujiombea na sisi wenyewe ambao tumeshiriki hapa, ili wote tuendelee kutafakari kwamba mwili huu ambao unaharibika sio wa kung'ang'ania kwa nguvu zote. Mwili ambao unaosubiriwa ni ule wa kutokuharibika, na ule wa kutokuharibika namna ya kupata tu ni kushiriki mwili na damu ya Kristo. Ishwa uzima wa milele huko mbinguni. Roho ya marehemu Katarina Agusti ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani.
Bwana awe nanyi. Mungu wa faraja yote awabariki, yeye ambaye kwa wema wake usio na kifani alimuumba binadamu, na kwa ufufuko wa mwanaye pekee amewapa waumini tumaini la ufufuko. Na sisi tulio hai, Mungu atujalie msamaha wa dhambi, na marehemu wote awajalie mahali pa mwanga na amani. Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, tujalie kuishi kwa furaha pamoja naye bila mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani. Haleluya, haleluya.
Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote namshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii kuwasilisha kwenu historia na wasifu wa marehemu mama na bibi yetu Katarina August Mushi. Kuzaliwa. Na tufanye mtu kwa sura na mfano wa Mungu. Mwanzo 1 hadi 26. Mama yetu Katarina August Soka alizaliwa mnamo mwaka 1953 Tarehe 20 mwezi wa 4 katika kijiji cha Mloe kilichoko Kibosho Mango, wilaya ya Moshi Vijijini, mkoani Kilimanjaro, akiwa ni mtoto wa pili kuzaliwa kati ya watoto wawili wa Mama Maria Soka. Elimu. Elimu ni ufunguo wa maisha. Mshike sana elimu, usimwache aende zake. Mithali 4 hadi 13. Mama yetu Katarina alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mango na kuhitimu mwaka 1969. Kazi. Na asiyefanya kazi na asile chakula. Wathesalonike 2 mstari wa 3 hadi wa 10. Si vyema mtu huyu aishi peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mwanzo mstari wa 2 hadi wa 8. Mama Katarina alifunga ndoa takatifu mwaka 1972 na baba yetu mpendwa Baba Agusti Mushi katika kanisa la Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, parokia Kibosho Singa. Mungu alimjalia watoto 7, wanne wa kike na watatu wa kiume. Hata hivyo, mmojawapo wa watoto hao alishatangulia mbele ya haki. Mama Katarina pia alijaliwa kupata wajukuu 22 na vitukuu 9.
Msiba huu ulitokea ndani ya familia. Wapendwa sana mapadre, wapendwa masista, wapendwa sana familia ya mama yetu na rafiki yetu Katarina. Wapendwa sana wajomba zangu ukoo wa Soka. Wapendwa sana wanamango na familia nzima ya Mungu waombolezaji. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi tunasikia kwamba kifo hakizoeleki hata siku moja, ila basi kinapotutembelea, kinapobisha hodi, basi hapo inakuwa ni shida sana kupokea. Lakini mara nyingi tunaambiwa basi ni mfumo, ni sehemu ya maisha. Tena kabisa maana yake ni sehemu kabisa ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu. Mara nyingi tunajiuliza kifo nini? Kifo nini hasa kinapotembelea mmoja wetu anapotwaliwa na Mungu? Kifo kinabakia kuwa fumbo kama maisha yenyewe yalivyo fumbo, kwa sababu hakuna hata mmoja wetu anaweza kutoa yani kielezo kilichokomaa juu ya maisha. Vivyo hivyo katika kifo pia, kwamba tunaambiwa kabisa kwamba maisha ni zawadi kutoka kwa Mungu, na maisha haya kwa namna ya pekee hatukupelekwa duniani kudumu daima. Hapana, tu watalii hapa duniani, tu mahujaji hapa duniani, wala wanaoishi imani. Mara basi nafika siku baada ya kukamilisha yale ambayo Kristo Mungu anasema tuyafanye, anauliza, Kristo anauliza, uko tayari kusafiri na mimi? Ajabu ni kwamba hakuna hata mmoja alisema hapana, kwa sababu ni maisha ambayo ni safari ambayo ni ya uhakika kwamba tunasafiri na Kristo. Kama tunasafiri na mtu ambaye anajua anakoelekea, anakotuelekeza, hakuna hata mmoja anayekataa. Maana huko ni kuzuri. Maana nimesema awali kabisa kwamba hatuko hapa kulia, kuomboleza, hapana. Tuko hapa kumshukuru Mungu kwa zawadi ya mama yetu Katarina. Tumesikia katika historia ya maisha yake. Ni kweli kabisa mama huyu alikuwa kote ambao tumefahamu alikuwa mcheshi kweli. Alikuwa ni mtu ambaye hakosi tabasamu hata siku moja. Ni mtu ambaye hata siku moja hakosi kusalimu, awe mdogo au mkubwa. Maanake heshima ya pekee kwa watu wote. Ndio maana basi nimesoma hapa kwa niaba ya mapadre na wazao wa Mango kutoa pole kwa familia. Poleni sana kwani sana. Zaidi pia kuwaahidia sala zetu, kwanza kwa mama yetu Katarina, Mungu aendelee pia kumfungulia njia ambayo ameshaichukua tayari kurudi nyumbani kwa Baba. Zaidi pia kuwaombea nyinyi watoto, kuwaombea familia muweze kusimama imara kwamba mama ameteuliwa na Mungu sio mwisho wa kuishi maisha yenu, hapana. Aliwapa nyenzo ambazo mlizihitaji zote, sasa ni muda wa kuzitumia hizo nyenzo vizuri. Kwa sababu mama alipokuwepo, alipokuwa hai, ni rahisi kumwendea mama, bibi, unaona.
Sasa ni muda sasa wa kusema kwamba kabisa kwamba yale mama aliyotuachia, kile kitabu ambacho alikiandika lazima tuendelee sasa kukisoma.
Catherine alikuwa ni mmoja wetu na alikuwa ni mwanachama hai kabisa katika huo umoja. Kwa jinsi hii basi, na sisi tuna rambirambi yetu ambayo tutaikabidhi kwa binti yake Lukunda kama rambirambi zetu. Wote mliona waliokaa hapo ndio wanachama wa kikundi hiki, wametoka Dar es Salaam, wengine wako Arusha, wengine Morogoro na hata hapa Kibosho wapo. Kwa hiyo na wengine waliopo hatujawajua, tunawaomba karibuni sana. Amina.
Sisi ni wanamakiba. Kwa umoja wetu wa wanamakiba tuko wengi sana. Tumekuja kumfata mwenzetu, kipenzi chetu, mdogo wetu Mama Salma. Tunaomba mkono wetu wa rambirambi tumkabidhi. Bwana Yesu asifiwe.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ninaitwa Lucy, nimewakilisha Vango Classmate. Nimesimama hapa kwa niaba ya wanadarasa wote ambao tumesoma na Honest. Poleni sana familia, poleni na waombolezaji wote, asante.
Asante sana.
Tumsifuni Yesu Kristo. Nasimama hapa kwa nafasi mbili. Nafasi ya kwanza kutoka kwa familia ya mzee marehemu mzee Joseph Msami Chua. Tunatoa pole sana kwa familia ya mzee Agusti ambaye ni mjomba wetu kwa kuondokewa na mwenza wake, pamoja na familia yote, poleni sana. Nasimama kwa nafasi ya pili kwa kuwakilisha umoja wa Otama, watu ambao wanaishi sehemu mbalimbali duniani. Mojawapo ni hapa Tanzania, lakini ni kundi ambalo linashirikisha watu waliotoka pale Maua na Otaruni. Peter ni mwanachama wa kundi letu. Kwa hiyo kwa niaba ya Otama tunatoa pole sana kwa Peter na kwa familia yote ya mzee Agusti na familia yote ya Soka na kwa wote wale ambao ni wanafamilia na wenye mapenzi mema, poleni sana. Rambirambi zetu tulishaziwasilisha kutokana na utaratibu wetu wa Otama. Poleni sana, raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Basi nachukua nafasi hii kwa niaba, kwa majina naitwa Valerian John Kimati na ni mwenyekiti wa kamati tendaji kule Otaruni. Nachukua nafasi hii kutoa pole kwa familia ya akina Soka na Baba Agusti ambaye ameondokewa na mpendwa wake. Baba Agusti ni kiongozi ambaye ni mstaafu katika kigango cha Otaruni. Basi wana Otaruni wanampa pole sana. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Baba yetu
Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Roho ya marehemu Katarina Augusti Soka ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Furaha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Baba yetu
Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni, pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tuitikie twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
uzipokee kazi zao njema. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
Waombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha Mama Katarina. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu Katarina toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Baba yetu Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi Mama Katarina kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Katarina, uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Amen. Kwa ishara ya msalaba tuokoe, kwa ishara. Masista tunaomba wasogee huku kwa ajili ya kuja kuweka taji.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Poleni sana kwa msiba. Ninatoa shukrani za pekee sana kwa wanafamilia, ndugu wa Mushi, ndugu wa Masawe, Kwa jitihada zao zote kufanikisha shughuli hii yetu siku ya leo ya mama yetu. Basi tutakuwa na matangazo mawili. Tangazo la kwanza, tutavunja tanga siku ya 4 kuanzia sasa. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano kati ya familia zote za Masoka, Mushi na Masamba. Tutakuwepo hapa nyumbani kwa kipindi chote hicho. Tutavunja tanga kwa ibada siku ya hiyo, siku ya matanga hapa nyumbani. Tangazo lingine, ninawakaribisha sana kwa chakula cha mchana. Naomba tushiriki wote bila hata mmoja.